Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Ibana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa mara nne kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia mabingwa mara mbili mfululizo kwenye kombe la FA. Pia unazungumzia washindani katika nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambapo walipoweza kuishia msimu uliopita. Sasa maboresho ya kikosi yameweza kufanyika, ukiweza kushuhudia nyota mbalimbali wakiweza kutua kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika, ikiwa lengo ni kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa umeweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakishiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mchezo wa awali kabisa wakiweza kushinda. Hapa nazungumzia kule Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Sasa mchezo wa marudiano unaenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, itakuwa ni siku ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tisa, wa kumi kumlazi, mwezi huu wa kumi utaenda kushuhudia pale Kipute Benjamin William Mkapa kikienda kupigwa. Sasa leo hii Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club walikuwa na place yao, walikuwa wakizungumzia namna kuweza kupata tiketi pamoja na kuweza kuwatambulisha wahamasishaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wapya kabisa kwenye maganda yake. Hapa nazungumzia Bwana Mwijaku aka DC wa Insta pamoja na K Mziwanda. Sasa hawa watakuwa kazi yao ni kama ilivyokuwa kwa upande wa Antonio Nugaz kule upande wa klabu ya Young African, kuweza kuhamasisha mashabiki pamoja na mambo mengine kuhusiana na mambo ya kiuhamasishaji kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo atakuwepo K Mziwanda pamoja na Mwijaku. Sasa msemaji wa klabu ya Young African na msemaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hapa nazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kufunguka baada ya kuweza kuona Wekundu wa Msimbazi wameweza kuwatambulisha hao wahamasishaji wapya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Manara. Anasema kwamba naona makolo wanataka kuuzima moto wangu. Ukweli niwaambie, ni wazi kwamba hawatoweza. Naona wameenda kuwachagua makolo wenzao kuja kuziba nafasi yangu pale Wekundu Msimbazi, hususan huyo mwenye kipala, yani akimaanisha kwamba Mwijaku, kwamba hawatoweza kuzima moto wake, na kama Wekundu Msimbazi wameweza kuwachagua hawa ili kuja kuzima moto wangu, niwaambieni tu kwamba hawataniweza na wala hawawezi kufikia yale ambayo niliyofanya Wekundu wa Msimbazi katika sekta yangu ya kuweza kuikuza Wekundu wa Msimbazi. Mimi nilifanya zaidi ya wao ambacho watakwenda kukifanya, zaidi ya kupiga kelele kwenye mitandao na kuweza kuwatukana mashabiki wa klabu ya Young African, ndio katakuwa ni kazi yao kubwa, lakini kunifikia hawatoweza. Bana, hii ndio kauli ya Bwana Haji Manara akiweza kuwashushua hao wahamasishaji wapya ambao ni pamoja na Mwijaku pamoja na K Mziwanda. Unahisi kwamba Wekundu wa Msimbazi wamefanya maamuzi sahihi ama machaguo sahihi kuweza kuwachagua Mwijaku pamoja na K Mziwanda kuwa wahamasishaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi?